Mama mmoja umri wa miaka 80 kutoka kijiji cha Kenyoro 1 maeneo ya Rioma kaunti ya Kisii analilia haki ya mwanawe na wa pekee ambaye mwili wake ulipatikana ndani ya timbo. Mama huyo anadaiwa kuwa mwanawe huenda alipewa sumu na kufariki kabla ya mwili wake kutupwa ndani ya timbo. Mama huyo anaishi katika hali ya upweke baada ya kumzika wanawe watatu kando na mumewe anaonekana kwenye msongo wa mawazo, kwani licha ya hali yake ajuza huyo huandaa maombi spesheli katika kaburi la mwanawe kila siku akiwa na matumaini kwamba waliohusika watapatikana. Crispin Otieno alikutana naye na hapa taarifa yake.
Tunakutana na Mama Crescentia Amemo katika kijiji cha Kenyoro 1 maeneo ya Rioma kaunti ya Kisii, akifanya maombi yake ya kila siku kutokana na kifo cha kutatanisha cha mwanawe kwa jina Lawrence Achuka.
Anasema alikunywa maji. Sasa hiyo maji alikunywa akaleta kifo. Sisi ndio tutasumbuka hapa. Maji ni ya nani? Ni nani alimpea? Kwa maana hakuna ongea wewe peke yake.
Amemo anasema kwamba baada ya kuzika watoto wengine na kusalia na mmoja, miezi miwili iliyopita mwanawe aliyesalia alifariki muda mfupi baada ya kupewa kinywaji ndani ya chupa.
Mtoto yangu uliitwa Lawrence Achuka. Sasa alifanya kazi ya kupika mawe. Sasa akakunywa tawa, ndio akakubu siku hiyo, siku moja akakula hiyo tawa. Akakuba akakwacha mimi bure, sina mtoto nyumbani. Mimi ngakuwa bure gaki, serikali saidia mimi gaki.
Mama huyu aliamua kuweka viatu vyake juu ya kaburi lake akiwa na matumaini kwamba iko siku atapata haki.
Nilikuwa na watoto 4, lakini tatu wakakufa yote. Na hii mwingine unikufu mwaka hii mwisho ya 7 tarehe 5. Ilikuwa hiyo peke yake. Sasa ngakuwa bure, hakuna kitu ya kusaidia serikali.
Kwa sasa mama amebaki bila watoto, mzee pia alikufa na amebaki hohehahe.
Wanakijiji hapa wanaitaka serikali kuu kulivalia njuga swala hili linalozidi kumponza amani mama huyu.
Tuomba tu kwa unyenyekevu serikali yetu ya Kenya iweze kusaidia, hata serikali ya county government wakiweza wanaweza kuja pamoja, tumsaidie huyu mama.
Kando na maombolezi ya mama huyu kila uchao, haya ndiyo mazingira ya makazi yake. Nyumba hii iliyojengwa miaka ya 80 iko katika hali mbaya.
Mimi nasema muombe mimi, hata nyumba lisumbua mimi na unanyesa na mbure kama unaonyesha unionyesha mimi.
Kama mtu uko na huruma, amsiaitia mchenge.
Licha ya Crescentia kusalia katika hali hii ya upweke, wito wake ni kwa serikali kuingilia kati swala hili ili kubaini chanzo cha kifo chake mwanawake wa pekee. Crispin Otieno, runinga ya Citizen, nikiwa kijiji cha Kenyoro 1, maeneo ya Rioma, kaunti ya Kisii.